Sikia yale ambayo Yesu ameyafanya.
Are you ready?
Uko tayari?
Hallelujah.
Haleluya.
Sir, what is your name?
Ndugu yangu, jina lako unaitwa nani?
Naitwa Lugano Martin Mwamakamba.
His name is Lugano Martin.
So tell us what Jesus did for you tonight.
Tunaomba utuambie nini Yesu amekufanyia jioni ya leo.
Ninamshukuru sana Mungu kwa jioni ya leo, amenitendea kitu kikubwa sana katika maisha yangu.
I want to thank Jesus this night because he has done an incredible things for me. Amekutendea nini?
Kiukweli nilikuwa nimepata ajali ya gari na nilikuwa nasumbuliwa na spinal cord kwa zaidi ya miaka 10 sasa hivi, ni miaka 10. Kwa hiyo
He had a car accident and he had the problem with his spinal cord for almost 10 years.
You had a spinal cord injury for 10 years.
Ulikuwa na matatizo kwenye uti wa mgongo kwa miaka 10.
ndio.
Yes.
And it happened from a car accident.
Ilitokea kwenye ajali ya gari.
Ndio.
Yes.
For 10 years you had a spinal injury.
Kwa miaka 10 umekuwa na hilo tatizo.
Ndio.
What did Jesus do for you tonight?
Yesu amekufanyia nini jioni ya leo?
Jioni ya leo wakati unaendelea kuomba hapa, wakati unasema kwamba walio na crutches waachie crutches na watembee, wafanye kutembea, ghafla niliposimama nikakuta miguu inapata nguvu.
He said that when you're praying this night, when you're praying for healing, the moment when you told us to do things that we could not do, and those who have crutches to throw them out away and begin to walk, suddenly I felt strength in my legs and the power came on me, and I began to move, and I saw myself moving, and I felt the power of God on me.
And sir, are these your crutches?
Kwa hiyo ndugu, haya ni magongo yako.
Ndiyo, ni magongo yangu.
Yes.
And you are walking tonight now without these crutches.
Na leo jioni umeweza kutembea hata bila magongo yako kuyashikilia.
Ndiyo, ndiyo.
Yes.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Show me how you can walk without the crutches.
Sasa naomba tuonyeshe jinsi unavyoweza kutembea.
This man is walking after 10 years
Huyu ndugu anaweza kutembea hivi baada ya miaka 10 yake ya ajali bila magongo.
without his crutches. With crutches.
Huyu ni mtu aliyekuja na magongo yake.
And now he is walking. Bwana asifiwe. Hallelujah.
Nini kimetokea?
What did Jesus do for you?
Yesu amekutendea nini?
Yesu amenitendea. Miguu ilikuwa inaniuma, natafuta hata kukaa nashindwa, lakini miguu ni myepesi, naona.
Ehe. Na nini tena?
Na matatizo ya sukari ya muda mwingi, lakini naamini nimepona.
Ehe. Unaamini umepona. So she said that she had problems with her legs and her back. She could not stand for a long time. Whenever she comes to crusade, she would actually look for a place to sit because she couldn't stand for a very long time. And she could not bend. But tonight, after prayer, she felt her body feeling so light and she felt like floating because Jesus has healed. There's no more pain in her legs or in her back. And she can even jump because Jesus has healed her tonight. And she says that she had diabetes, but she believed after this prayer tonight, she also believed that her diabetes is healed in Jesus' name.
Hallelujah! Yes, healed in Jesus' name. Hallelujah.
Hallelujah.
So, Mama, you could not dance before.
Kwa hiyo mama, ulikuwa huwezi kucheza.
She could not dance before.
Ulikuwa huwezi kucheza. Ehe. Aha. Anaweza hata kufanya hivyo.
Now, Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
She's bending. She's bending.
Anafanya hayo mazoezi. Amepokea uponyaji.
Hallelujah.
Haleluya.
Mama, I bless you.
Mama, ninakubariki.
I pray blessings over you
Ninaomba baraka juu yako katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. Go in peace.
Nenda kwa amani mama.
He says that he want to thank the Lord for healing him this night because he had a problem with his right ear. He could not hear well. But tonight after prayer, he felt that his ear was popped out and he's able to receive the sound wave and he can hear well. He thanked God for that healing.
Hallelujah. You could not hear in your right ear.
Ulikuwa huwezi kusikia vizuri kwenye sikio lako la kulia?
Ndio.
Yes.
This ear right here.
Ni hili huku sikio la upande huu?
Yes?
Yes.
I want you to tell me how many times I clap.
Nataka ushike maiki alafu nitaenda kupiga makofi uniambie nimepiga mara ngapi. Utamwambia amepiga makofi mara ngapi, usimwangalie. 3 times. Mara tatu.
Hallelujah! Jesus healed his ear.
Yesu amemponya sikio lake.
He opens the ears. Hallelujah.
Yeye hufungua masikio. Haleluya.
I pray blessings on you in the name of Jesus.
Ninaomba baraka kwa ajili yako.
I pray the glory of God fill you from the top of your head to the bottom of your feet.
Ninaomba utukufu wa Mungu kufunike kuanzia utosi wa kichwa chako mpaka unyayo wa miguu yako.
I pray God open the windows of heaven over you
Ninamwomba Mungu akufungulie madirisha ya mbinguni
and pour out blessings that you cannot contain.
na kumiminie baraka ambazo hutaweza kuziweka mahali pamoja, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Bwana asifiwe! Thank you, sir. You can go in peace.
Asante ndugu yangu, uende kwa amani.
Hallelujah. Thank you.